Mchekeshaji wa vichekesho kutoka pale nchini Kenya, Eric Omondi, yeye ametua hapa jijini Arusha kwa ajili ya show zake za hapa na pale, ikiwemo kufanya show kadhaa kwa ajili ya kuwachekesha wakazi wa jiji la Arusha. Sasa wakati akiwa hapa, tumepata nafasi ya kupiga naye story kama Wasafi Media ili kufahamu kwamba moja ni kipi hasa ambacho kimemleta hapa Arusha kiundani, ambapo yeye atatueleza. Lakini jambo lingine ambalo tumemuuliza katika ukurasa wake wa Twitter na pamoja na Instagram, walionekana kusema kwamba mziki wa amapiano huenda ukaua mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ni kipi hasa ambacho yeye alikiona? Tukawa tunazungumza naye hapa kufahamu kiundani, atupe ufafanuzi kwa sababu hatujawahi kupata naye exclusive ya moja kwa moja kutuambia undani wa jambo hili. Na sasa Eric Omondi anasema kwamba ni vema wasanii wa Bongo Flava wakaendelea kuimba na kukipeleka Kiswahili mbele.
Leo utakuwa na siku kubwa sana, manake imekuwa ni miaka 3, miaka 3 ama 4 tangu niwe Arusha, na imekuwa muda kiasi. Na sasa naomba tukuje pale, mimi nahakikishia tu na promise kitu moja pale ni kucheka mwanzo mwisho. Na pia tunaomba boss kama unaweza leta ambulance pale, tukivunja mbavu anaondolewa, tukivunjika mbavu anapelekwa hospitali. Ila niko na furaha sana na tena niko tayari kuchekesha Arusha yote. Mapenzi, nimekuja kuongelea story ya mapenzi ya Kiafrika, mapenzi ya Kitanzania. Kuna tofauti ya mapenzi ya Tanzania na ya Nairobi, mapenzi ya Arusha na Dodoma tofauti. Kama huku naona wanaume wana love sana, ushaelewa eh? Wanawake wana love sana. Mwanamke akifika nyumbani anaandaliwa maji moto ya kuoga, anaweza mpenzi, utakula nini? Anamuondoa nini kiatu, anamuondoa nguo hivi, anampa maji moto, anammaseji. Ila mimi hata kuna muda pia nilishaweka mpenzi wangu kwenye bango, kwenye billboard. Nilimweka billboard mingi sana, lakini bado nikaachwa ndugu yangu. Ilikuwa ni uchungu sana, manake nilifanya yote, kanunua gari, nikaweka billboard, nikafanya vyote vyote. Ila namwombea, ni mheshimiwa ama mwanahabari, namwombea Mungu amlinde.
Mwanahabari raia.
Manake mimi bora nikikumbuka hiyo story ya bango maji inaniuma sana roho. Ilinikost pesa mingi sana. Nikaweka pale airport. Mwanangu. Nikasema, kutoka siku hiyo naogopa mapenzi sana. Ila na mwisho ana trend kule Kenya. Nimeona kwenye vyombo vya habari na kwenye internet pale.
Wanasema kati ya wachekeshaji wenye
Alafu pia bado natafuta mke, nimekuwa nikitafuta mke, nimefanya wife material nimeshindikana. Sasa mahali imefika mimi na I'm turning 40 years. Sina mtu, sina mtoto, sina bibi. Sasa pia Arusha pia naomba nikiwachekesha msinisahau. Yeah, kwa wale wananisikia. Nimeambiwa Arusha ndio na wanawake warembo. Yeah. So pia nimekuja shughuli mingi sana. Sio kuchekesha tu.
Jambo lingine ambalo tumemuuliza Eric Omondi ni kuhusiana yeye anawaona wapi wasanii wa Tanzania, ni nani namba moja, nani ambaye anamuona anafanya vizuri. Pamekuwa pia na ushindani kwamba baadhi ya wasanii wakishindanishwa, mfano hivi karibuni ilitokea Harmonize akiwa anashindanishwa pia na Diamond. Yeye Eric Omondi yeye anasemaje? Lakini kikubwa anachokizungumza ni kwamba Harmonize na Diamond ni kama mtu na baba yake, kwa hiyo hawezi kushindanishwa, na kwa maana hiyo Harmonize anatakiwa kutafuta mtu ambaye anaweza akalingana naye. Haya ni maneno ya Eric Omondi, hebu msikilize hapa. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Arusha.
ile story.
Diamond ni babake Harmonize. Diamond alimzaa Harmonize. Hatukuwa tunamjua Harmonize kabla ya Diamond. So kwa hiyo heshima lazima tumpe Diamond. Tusijaribu hata siku moja. Itakuwa ni mbaya sana hata mbele yake Mungu kumlinganisha baba ya mtu na huyo mtu mwingine. Hatuwezi kumlinganisha. Tumlinganishe Harmonize na Rayvanny na Zuchu na Mbosso, sherewa. Ila tusiwahi hata siku moja kusema ile sentensi kati ya Diamond na Harmonize na Diamond. Diamond namkubali sana manake Diamond is an entertainer. Diamond yeye mwenyewe mbali na muziki yake, Diamond mwenyewe ni entertainment. Maisha yake tu, mavazi yake tu. Diamond kuna watoto wengi hapa Tanzania. Wengi hata anafaa wafungue nini shule primary, Diamond Primary.
Akuwe na Wasafi diapers na Wasafi maternity. Diamond maisha yake entertainment, si Zari, si Tanasha, si nani, viatu vyake sijui ameenda wapi, sijui amefanya nini sana. Sasa Diamond mimi namkubali sana manake he's an entertainer, sio musician yule. Ni kama Eric Omondi, mimi si mcheshi, mimi ni entertainment. So apart from kuchekesha kuna entertainer, he's an entertainer. Diamond ameinua flag ya Tanzania akapeleka Nigeria, akapeleka South, amepeleka duniani nzima. Ndio wa kwanza kuimba na P Square, wa kwanza kuimba na Amerika. Diamond namkubali sana. Ila kwa sasa Harmonize anakuja kwa kasi. Lakini Diamond aliiba mbio. Unajua ushaona wanasemanga on your mark. Hakungoja kabla useme set, Diamond alikuwa ashakimbia. Sasa huwezi mfikia yule, ameenda mbali. Huwezi hata ukikimbia huwezi mfikia hata uchukue ndege. Kenya. Wazangu ukitazama kuna ile ufundi wamekuwa nayo kwa miaka mingi ya kukuambia nguo itakuwa tayari kesho, alafu achukui simu, ama ukienda unapata alikuwa aliacha nguo yako kando, ameanza kufanya nguo ya mtu mwingine. Sasa nasema kwa sasa naita Waafrika wote tuache upumbavu. Ukienda kwa fundi upate hajamaliza, chukua vaa. Simu mimi kufika pale leo asubuhi nampata sasa kwa cherehani, ati nipe wana ndege naniacha, nikachukua nimevaa mimi. So ndio hiyo sasa. Ilikuwa ni mtindo na ilikuwa ni funzo kwa fundi wote. Nguo mahali imefika ndio tunaichukulia na tulipi yote, tunalipa nusu.